Upili letu ama fundisho letu kichwa chake ni kuishi katika milenia mpya. Na kati ya mafundisho mengi tumeshakuwa nayo ambayo yako katika YouTube, utaweza kushangaa kwamba ni mafundisho makubwa ambayo yanatusaidia kuelewa mambo mengi kutoka Biblia, kitabu kitakatifu cha Mungu. Nataka niweze kukukaribisha ili uweze kuanza kuandalika kabla nikaweza kuomba, ili tukaweza kuingia katika fundisho letu la masaa haya, fundisho la kupendeza, fundisho la kupendeza, fundisho la ajabu. Amina. Tuweze kuomba. Baba wetu, Mungu mkuu, Mungu mtakatifu, uishie mahali pa juu mbinguni, nimekuja kwako na ninakushukuru kwa sababu umenipa nafasi hii ili niweze kulipeana neno lako takatifu kwa watu wako. Nihekimishe na nitumie kama chombo, nibariki, bariki watu wako, tupe nafasi ya kulisikiza neno lako na kulisoma. Tuandae kwa ajili ya ufalme wako. Tukianza, Baba wetu, anze nasi na utulishe katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Kwamba jinsi nimeweza kutangulia kusema kichwa cha fundisho letu kuishi katika milenia mpya. Kuishi katika milenia mpya. Tunapozungumzia juu ya milenia, ni miaka 1000. Ufumbuzi wa dunia mpya. Kwamba wasayansi katika dunia ambayo tunaishi wanafanya upumbuzi kujua dunia zingine ambazo hawakuwa wanajua, ambazo Mungu wetu alikuwa ameziumba, na waliweza kuingia katika Mars, wameweza kuingia kwa mwezi ili kuweza kuona mambo ya ajabu Mungu aliyoyafanya. Lakini ilipofika Oktoba tarehe 12 mwaka wa 1992 wakaweza kutengeneza darubini ya futi 1000 ambayo walipoangalia anga wakaweza kuona nyota nyingi nyingi zaidi kuliko zile ambapo walikuwa wameziona hapo nyumani. Na wakatengeneza kituo kikubwa sana kinaitwa Goldstone, changwa la Mojave, kituo cha uchunguzi ambapo NASA ilikuwa imeweza kutumia, wasayansi wa NASA walikuwa wamekusanya shilingi bilioni 40 kwa ajili ya mpango wa miaka 10 na kunasa mawasiliano au ujumbe wowote kutoka anga ya juu. Je, kuna ujumbe wowote wenye matumaini kutoka anga ya juu, juu zaidi ya nyota? Ni swali ambalo tutakuwa tunajiuliza na ni swali ambalo tutaweza kujibika tutakapomaliza hubiri letu. Hebu tufunge safiri. Hebu tufunge safiri.
Watu hawa ambao ni wasayansi wanaotembea katika anga za juu, barabara kuelekea sayari nyekundu, the red planet. Je, kuna uhai kwenye sayari ya Mars? Na kwamba tunapoangalia katika sayari hizi utashangaa kwamba sayari nyekundu ni sayari ambayo ni ya Mars. Kwamba swali, je, kuna uhai kwenye sayari hiyo? Kimondo cha Mars ya kwamba kule katika Mars kuna milima, kuna rocks kubwa kubwa, na kwamba uthibitisho wa uhai matone ya kaboni, kwamba kule kuna carbon, jinsi ambavyo wameweza kugundua mabaki ya viumbe vya kale yanaonekana katika sayari nyekundu, sayari ya Mars. Kilomita 140 milioni, maheri 93, 93 miles. Ni sayari iliyo mbali sana. Kilomita 41.2 trilioni, ambapo ni maheri 25.8 trillion kutoka mahali ambapo tunaishi, kutoka dunia yetu. Kwamba mtumishi wa Mungu Ayubu katika kitabu cha Ayubu 22:12 alisema, je, Mungu hayuko mbinguni juu? Tena tazama umbali wa nyota jinsi zilivyo juu. Wasayansi wanapokuja kugundua Mungu alitumia manabii wake wakaweza kuandika mambo haya kwa sababu Mungu anajua kila jambo. Kwamba je, Mungu hayuko mbinguni juu? Tena tazama umbali wa nyota jinsi zilivyo juu, ziko mbali sana. Kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 12, nyota ziko mbali sana. Kwamba tarubini ile waliotengeneza walipokuwa wakitumia waliweza kuona nyota zaidi ya 5119, lakini nyota hizo wanazoziona ni kadiri ya upungufu wa teleskopu zile ambazo wanazitumia. Nyota ni nyingi mno, jinsi Biblia inasema. Nyota zilizo kule juu ni nyingi zaidi, kwamba makundi ya nyota mamilioni katika eneo liitwalo Big Dipper peke yake ni nyingi sana. Kwa hivyo ni kwamba the huge 200 inch L refractor on Palomar Mountain, the world's largest optical telescope, can see as many as a million galaxies in the power of the Big Dipper alone. Kwa hivyo ni kwamba ni nyingi sana. Kwamba Yeremia katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 22 anasema jeshi la mbinguni haliwezi kuhesabiwa. Haliwezi kuhesabiwa. You will not be able to count the stars in heaven. Anatuthibitishia mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia. Nyota bilioni 200,000, nyota nyingi, kundi la nyota, duara ya moto, galaxy, kwamba nyota kule mbinguni ni nyingi sana. Jinsi Mungu alipomtoa mtu ambaye anaitwa Ibrahimu akamwangalia akamwambia, angalia juu Abraham, uzao wako utakuwa kama nyota. Kwamba inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu. Kitabu cha Isaia 40 mstari wa 26. Asiita sote kwa majina. Imagine, Mungu wetu anajua nyota hizo zote kwa majina na anasita kwa majina, kwa ukuu wa uwezo wake na kwa kuwa yeye ni hodari Kwa nguvu zake. Kitabu cha Isaia 40 mstari wa 26. Mungu anazijua nyota hizo zote. Ambapo siku ya leo napata kwamba wasayansi wanajaribu kugundua nyota kadhaa kwa kadhaa. Ni nyingi mno sana. Mungu anazijua kwa sababu yeye ndiye aliyeziumba zote. Ni nani anayeshikilia ulimwengu? Swali hilo kwamba katika 21st century ndio wasayansi wameweza kugundua jambo ambalo Mungu alilijua kwamba dunia yetu katika upande wa kaskazini itashikiliwa na kitu chochote. Kitabu cha Wakolosai 1:17 Biblia inasema, naye amekuwapo kabla ya vitu vyote na vitu vyote hushikamana katika yeye. Amina. Kwamba ulimwengu wa ajabu Mungu wetu aliyoumba. Vitu vitatu viwezi kuwa na uwezo kama huu. Dunia si mkusanyiko wa vitu vya kubahatisha vinavyojiendesha bila mpango. Hii ni kazi ya Mwenyezi. Amina. Kwamba watu wanatengeneza vitu kama saa ambazo zina njia ya kujipeleka, wanatengeneza vitu vya ajabu ambavyo vinajipeleka, lakini Mungu alitengeneza dunia yetu kwa njia ya ajabu sana, kwamba inajipeleka kwa njia ambayo ni ya kushangaza sana. Mtu ambaye anaitwa Napoleon aliweza kusema hivi, jamani, ni nani anayeumba zile nyota zote? Alipotazama akashangaa sana kwamba kitabu cha Zaburi 19 mstari wa kwanza na ule ambao ni wa pili, kwamba Biblia inasema mbingu za upili utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Amina. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti haisikilikani. Kwamba Mungu wetu ni muumbaji. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amina. Kitabu cha Ayubu 22:21. Mjue Mungu tu na uwe na amani. Unapokosa kumjua Mungu wetu ni kwamba utakosa amani. Mjue Mungu tu na utapata amani. Kazi yake huonyesha alivyojali. Amina. Kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Amina. Mbingu ambazo tunaziona na nchi ambazo tunaziona. Kutundika ulimwengu pasipo kitu. Ayubu 26 mstari wa 7 tuambia kwamba kutundika ulimwengu pasipo kitu, ndio bahari hujaa na kubwa na wakati wake. Amina. Ndio unapoangalia maua mazuri, unapoangalia milima ya ajabu, mabahari, mito, utaweza kushangaa kwamba Mungu ni muumbaji. Mazingara yana uhusiano kamili, maji hurejezwa mfululizo. Maji tunayokunywa yamekuwa hapo miaka mingi kuliko piramidi za Misri. Yamekuwa miaka mingi sana. Nitrojeni, oksijeni na argon, carbon dioxide zishakuwa miaka mingi sana kabla ya piramidi za Misri, ambaye nafsi ya kila kilicho hai hii mikononi mwake na pumzi zao Na pumzi zao. Wanadamu wote maisha yao yako mikononi mwa Mungu. Amina. Hakuna hata matunda na miti, maisha yao yako mikononi mwa Mungu. Uandaji wa Mungu katika theluji, uandaji makini huonyesha muundaji hodari. Amina. Lakini wauliza hao wanyama nao watakufundisha. Na nyuni wangani nao atakwambia. Au nena na nchi nayo itakufundisha, nao samaki wa baharini watakutangazia. Kitabu cha Ayubu 12 mstari wa 7 mpaka ule wa 9. Katika hao wote ni yupi asiye kujua kwamba ni mkono wa Bwana uliofanya haya? Mwanadamu ndiye ambaye hajui kwamba aliweza kuumbwa na Mungu, lakini minyama wanajua. Milima inajua, lakini mwanadamu aliye na akili hajui. Unaweza kuneemeka katika wakati mgumu ujao kama utaona unavyojali. Tumeumbwa katika njia ya ajabu sana. Moyo ni pambu iliyo hai. Is a living pump. Lita 7,500, galoni 2,000. Mifuko ya hewa. Unaweza kuangalia vile ambavyo imeweza kutengenezwa katika mwili wa mwanadamu. Vigo za binadamu lita 1,700. Mambo ya ajabu. Chembe chembe za ubongo 100 million. Unaweza shangaa sana. Mambo ya ajabu sana. Uhai kwa jumla huonyesha Mungu mkuu wa ajabu na mwenye upendo. Amen. Mungu wetu. Kitabu cha Petro wa kwanza 5:7, Biblia inasema huku mkitwika ye fedha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mungu wetu anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 7 kwamba huku kumtwika yeye fedha zetu zote, kwa maana yeye hushughulisha sana na mambo yetu. Mungu wetu anatupenda. Juu zaidi kuliko nyota, Mungu anakuhudumia. Amen. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu jinsi ilivyo kwa jumla. Kitabu cha Zaburi 139 verse 17 and 19, hata unaweza kuanzia 17 and 18. Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga, niamkapo ni kali pamoja nawe, kwamba huwezi kuzihesabu. There are so many. Sasa utaneemeka katika nyakati ngumu zijazo kama unamfahamu Mungu. Unaona anavyojali, unaweka maisha yako mikononi mwake, utagundua upendo wake katika neno lake. Amina. Na maisha yako yataweza kubadilika sana. Utaweza kumpendeza Bwana wetu, na ni kwamba utaweza kumpenda zaidi utakapomjua. Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 15, na tazama mimi nipo pamoja nawe, sitakuacha. Mungu wetu ametuahidi kwamba ako pamoja nasi, hataweza kutuacha, atakuwa nasi milele. Amen. Yesu anakukaribisha kwa mikono iliyo wazi. Our Lord is welcoming you in his kingdom with open hands.
Anakuita leo unaposikia sauti hii, ukaweza kukata kauli ya kumjua na kauli ya kumpenda, kwa sababu Mungu wetu ni upendo. Mungu wetu anatupenda. Mungu wa kweli aliye hai anakushughulikia na anashughulika na shughuli zetu zote, kwamba tumeweza kufikia dhamati ya fundisho letu, na Mungu wetu akubariki kwa njia ya pekee sana, na kuomba uweze kuchukua muda mfupi tuweze kuomba pamoja na tuombe. Papa mwema, asante kwa kunisaidia kulipeana fundisho hili. Asante kwa kumsaidia msikilizaji wangu kulisikiza fundisho hili. Papa wetu, sisi wanadamu ndiye ambao hatukujui, minyama wanakujua, ndege wanakujua, miamba inakujua, milima inakujua, kwamba neno lako limetuambia tuweze kuuliza minyama, ndege, watatuambia we ni nani. Tusaidie tukaweza kukujua. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.